Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anatukosea heshima sana kama watu ya mlima.
Wewe ni ujinga hali ya juu.
Nyenye cheche chichichi kwenda kabisa.
Mchecheto,
Wa Munyoro, wa Munyoro, wa Munyoro. Achishichi nyenye cheche chichichi kwenda kabisa. Ashindwe asishindwe.
Waliniambia mimi ni mrongo.
Acha tudanganye hii watu, tuwadanganye bottom up, bottom up, alafu atitupigie kura tena.
Hata yangu wakinifinya watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu.
Ndizo siasa ambazo zimesheheni humu nchini. Bila shaka kampeni za mwaka 2027 ndizo mwanzo zimeng'oa nanga, lakini kina mama pia wako kwenye kinyang'anyiro. Kule Trans Nzoia siasa zimechacha.
Kuanzia hapa kwa shingo kurudi chini, mimi ni Mluya, na kuanzia kwa shingo kurudi juu, mimi ni Mkalenjin, kwa sababu mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na nani? Na Mluya, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka niseme hiyo, kuna kabila hapo kweli? Na wazee, Mungu naye ni nani jameni? Alipatia wazee fimbo ambaye anajua haiumizi kina mama, si ni kweli? Na hiyo fimbo ndio tunataka wazee watu. Muache mambo ya kupiga kina mama na fimbo ambaye hamkupatiwa.
Ati sio asema kina baba msipige kina mama, lakini
Na ikiwa mtatumia hiyo fimbo, si mambo itakuwa mzuri?
na sioi na gavana Natembeya lakini mama hatundi hataki kusikia hiyo mambo.
Ni mambo ya aibu sana. Hata mimi nimesimama kati ya wamama, anasema ati gavana ameingia kwa bedroom yake. Inawezekana kweli? Huyu mama anatoka jamii ile inatahiri wamama. Halo, sasa ametahiri, anafikiria ako level sawa na wanaume. Mnanipata?
Ololo.
Na ikiwa mtatumia hiyo fimbo, si mambo itakuwa mzuri?
Tuachane kidogo na mambo ya kina mama wakikabana ko Okanga.
Ati kuna watu wajinga wamekaa kwa kona wanapanga impeachment, Natembeya, imegonga mwamba, wanamwekea kesi.
Natembeya kule Trans Nzoia hii na magharibi ameleta sida ile Wajaluo wanasema sida. Kunani?
Sisi kule Western kuna Mudavadi, kuna Wetangula, tumeamini Natembeya.
Na sikuna Weta, kuna Musalia, kuna kina Oparanya, what is na Natembeya?
Ukiguza Natembeya, umeguza Western mzima. Gavana ambaye anafikiria mbele.
Gavana alikuwa amevurumishwa korokoroni. Vipi hapo? Tuachane na hayo kidogo ya Natembeya. Chepsongol, asikia haya mambo? Riggy G anasema mukijaribu, dare you not.
Ati William Ruto asimanipulate mambo ya IEBC. Wewe ni ujinga hali ya juu.
Riggy G, ona vile unatishiwa maisha hapa.
Is that yule chairman umeweka IEBC is a friend and a colleague of Josphat Nanok, who is your deputy chief of staff.
Gachagua kweli hata ukitingiza kichwa namna hii, are you normal?
Nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi.
Faruk, hii huyu bwana kuliendaje lakini?
Yule aliyekuwa deputy president siku moja amewahi kufika hapa kwa Osoro, amejenga hata toilet, amekuja kwa kikundi ya kina mama. Nyinyi mnaambia yeye shetani afanye namna gani?
Na Riggy G makombora bado yomwangushia. Anasema siku hizi mnatembea na mikoba ya pesa eti women empowerment.
Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies. Ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wenu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanasukuka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anatukosea heshima sana kama watu ya mlima.
Bwana.
Kwake watu nawekwa ndege naenda Australia, wanapelekwa Germany.
Yule aliyekuwa deputy president amekuja kwa kikundi ya kina mama, nyinyi mnaambia yeye shetani afanye namna gani?
Mtafanyaje rais lakini?
Nyenye cheche chichichi kwenda kabisa.
Rigathi anasema ati ni one term, president ni one term.
Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term.
Rais, inawezekana?
Imewezekana, haijawezekana?
Ati 2027 huenda ukaonea kitu kwa kioo.
Hayawi, hayawi.
Riggy G, kwa nini unasema rais hawezi toboa 2027?
Itakula zile mbuzi zako ziko pale kwa sababu iko na damu ya Gen Z.
We.
Nyenye cheche chichichi kwenda kabisa.
Turudi kwa Natembeya. Vita vinatokea wapi? Gavana Natembeya.
Kuna watu wana abduct watoto, wanapotea na watoto, wanaenda wanaua watoto.
Power is very temporary. Sisi tumeona vile mambo yanafanyikana.
Sisi tumesema ya kwamba ile meza ambayo mipango ya serikali inafanyiwa, lazima sisi tutakuwa kwa hiyo meza.
Okay.
Sasa kama mimi nilifanya makosa kuondoa watu Mau Forest, pale niliwatoa.
Kenya nzima unapendwa, wanakupenda George, Natembeya wanakupenda.
Okay, is this why unapigwa ngoto?
Vijana tunatembea na akina mama wanatembea na hata
Osoro, msipochunga Natembeya Magharibi, anaosha Weta ati anaosha Musalia. Eh? Na nyinyi mnamtizama tu Riggy G, ubaya kuku.
Nyenye cheche chichichi kwenda kabisa.
Hata yangu wakinifinya, watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu.
Yote 9, 10.
Nyenye cheche chichichi kwenda kabisa.
Ukiguza Natembeya, umeguza Western mzima.
Muache mambo ya kupiga kina mama na fimbo ambayo hamkupatiwa.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.